Heshima yako mwana wa mfalme.
Iwe pamoja nawe. Na shida ya kuonana na ndugu yangu.
Heshima yako mwana wa mfalme. Kuna ndugu yako ana.
Mwambie aingie.
Kilichonileta hapa, nimekuja kumwombea msamaha Kizota na si mtu mwingine. Kizota anapitia wakati mgumu sana kakaangu. Nimekuja hapa si kwa shari wala si kwa ubaya. Nimekuja kwa amani kabisa. Hebu muonee imani yule kijana wa watu.
Tumekuja kufundishana jinsi ya kufanya kazi na kuona wewe ni mdogo wangu. Naomba nikuulize swali.
Niulize.
Kati ya mimi kaka yako na Kizota, nani aanze kufa?
Hilo swali gumu sana kwangu. Lakini ninyi wote mna umuhimu katika kijiji hichi. Maana nyinyi ni nguvu kazi ya kijiji. Alafu lazima utambue kitu kimoja, na hii iweke akilini mwako. Wewe ni mtawala ajaye. Kama utawaangamiza hawa watu wako na kijiji, utamuongoza nani? Na Kizota ni raia wako. Na kuomba hii mizimu ni kwa ajili yetu sisi wana kijiji. Na sisi wana wa utawala. Mpunguzie adhabu Kizota.
Kwa hiyo sasa tumekuja kufundishana. Nikukumbushe kitu kimoja. Hivi Kizota akawa na umuhimu sana kuliko mimi? Lakini mimi nashangaa Kizota kanikosea. Kizota ni mtu ambaye anayeniombea mimi nife. Wewe unafurahi? Eh? Uwe na adabu. Katika hichi kijiji Kizota ni nani? Mimi mtu yoyote ambaye atakayeniombea kufa katika hichi kijiji, nilishasema tangia mwanzo, mtu akinikosea nilishawahi kukwambia siwezi kumwacha salama. Mimi huwa na mhukumu. Sikiliza. Sawa. Sijui kama ungekuwa ni mtu mwingine ambaye sio ndugu yangu. Sijui unanielewa? Sijui ingekukuta adhabu gani.
Niko chini ya miguu yako na kuomba mpunguzie adhabu Kizota, anaumia.
Sawa. Naona sasa anataka kushindana na mimi. Lengwe! Lengwe! Lengwe!